Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na kukaribisha tena sana kwenye kipindi chetu cha StoryLine. Leo tuko kwa studio zetu za Sheki FM hapa Mombasa. Tunafanya kipindi chetu pale na tuna mgeni. Jina langu ni Catherine Yameno Ntita na mgeni wangu leo anaitwa Elder Wilson Opere. Ananiambia kwamba akifanya kipindi hapa Sheki anaitwa Kiche. Sasa hebu fikiria. Unajua kuna mambo mengine unasikia unasema, kwani mtu anaweza kuacha kazi sababu ya Sabato? Kwani si huyu Mungu anaelewa? Basi utajua kwamba ukijiachilia mikononi mwa Mungu, hiyo kazi ikiisha, Mungu anakubariki. Sasa basi, Elder, karibu sana.
Asante.
Najua wewe umekaa Mombasa mpaka sasa, wewe Kiswahili chako kinashinda changu, eh?
Mombasa nimeingia mwaka 1983.
Aha, ndio nilikuwa namaliza form 4.
Mimi nilikuwa naingia college.
Ehe, ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa mahali inaitwa Maliera, lakini kwetu bara ni Kakelo Dudi huko Oyugis.
Ulizaliwa kwa familia ya Wakristo?
Babangu mzazi alikuwa mchungaji wa kanisa ya Kisabato.
Aha.
Alikuwa anaitwa, sahii ni marehemu, alikuwa anaitwa Pastor James Mikwa Opere.
Kwa hivyo wewe ni PK.
Mimi ni PK.
Hivyo maisha yalikuwa mazuri sana. Nyinyi ni watu wa mnamjua kuheshimu Sabato, hamkuwa na shida yoyote.
Shida ilikuwa mingi tu, kwa sababu wajua watu wengi washiriki hawajui watoto wa mchungaji. Watu wengi wanajua mchungaji peke yake. Sasa mchungaji anajua kuomba, sasa washiriki watamkaribisha nyumbani ili awaombee, awape motisha, lakini sasa watoto wa mchungaji watabaki hakuna mtu atawaombea.
Si mchungaji anaombea watoto wake, lakini anashughulikia wale wa kwanza, sababu ametuma kwa zile kondoo ambazo zimepotea huko nje.
Sasa atapata nafasi wapi? Sasa akienda watoto watabaki na nani?
Hivyo sasa maisha yalikuwaje? Inaonekana baba alikuwa anasafiri sana.
Alikuwa na eneo kubwa, maana wakati huo ilikuwa ukiwa station director, station ilikuwa kubwa karibu kama Phil hapo 1970, early 70s. Station zilikuwa kubwa sana. Sasa alikuwa na kazi kubwa ya kusafiri, lakini tulikuwa tunamwona jioni tu amerudi. Aha.
Ulikuwa ni mtoto wangapi kwenu?
Mtoto wa saba.
Yaani unaanza kutafuta
No, mtoto wa tano, wa tano, wa tano.
tano. Kuna wengine nyuma na kuna wengine mbele.
Niko na wawili nyuma na wanne mbele.
Aha. Ule mshahara wa mchungaji ulikuwa unatosha mahitaji yenu yote ama ilikuwaje?
Wajua, wakati baba mzazi alikuwa yuko hai, mimi nilikuwa bado niko mdogo, maana alifariki 1975. Sasa bado nilikuwa mdogo, lakini kitu ambao nilikuwa naona ni kana kwamba ilikuwa ni kazi ya kujitolea tu. Ilikuwa kazi ya kujitolea tu, maana ilikuwa kuishi kwetu ilikuwa lazima ndugu yetu mkubwa pia achangie. Lakini kitu ambayo ilikuwa inanifurahisha wakati huo ni ya kwamba ilikuwa baba alipe school fee alafu ndiye claim kutoka kwa kanisa. Ndio hivyo tukawa tumefundishwa.
Sasa wakati aliaga maisha iliendeleaje?
Sasa wakati aliaga, mama mwenyewe kwa sababu alikuwa mke wa mchungaji, ilikuwa hana kazi maalum ya kufanya, maana kila wakati mchungaji akienda uhamisho ilikuwa sote tuweze kusonga.
Mama aliweza
Sasa alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo. Sasa wakati baba mzazi akafariki, mama ikabidi arudi nyumbani na mpaka wa leo yuko huko nyumbani. Sasa mimi nikalelewa na cousin wangu, ndio sababu mimi nilibaki Kisumu. Sasa alikufa tukiwa Kisumu.
Sasa maisha ya ujana, uliendelea na Ukristo?
Ya ujana, wakati niliingia college, nilikuwa mchezaji mpira. Na katika uchezaji wa mpira, ikawa kila mara tukisafiri, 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 mpira mara nyingi ilikuwa inachezwa siku ya Sabato. So kwa sababu nilikuwa mchezaji hodari, nilikuwa lazima niende katika hizo masafari. So ikawa nikaanza kuwa baridi, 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 na mwishowe hata nikaacha kanisa. Na nikakaa nje muda mrefu tu mpaka wakati nilioa nikiwa nje ya kanisa.
Na wakati sasa uliacha hivyo, hukusikia kama kuna kitu kinakusumbua kwamba ungekuwa kanisani ama?
Wajua ukitoka na hakuna mtu anakufuatilia, hauoni chochote, hauoni chochote. Lakini wakati nilioa mke wangu na mtoto wetu wa kwanza, hiyo tukiwa hapa Mombasa, wakaanza kwenda Ziwani. Wakati huo Ziwani ndio ilikuwa kanisa ya kipekee katika kisiwa cha Mombasa. Ndio ilikuwa kanisa pekee yake ya Kisabato kisiwani Mombasa. So wakaanza kwenda huko na wakakaa huko muda huo wote. Wakati Coast Central Church inaanzishwa, wakati huo sasa nilikuwa nafanya kazi Kalu Works. Sasa Kalu Works ilikuwa ili ufike mahali nilikuwa nachukua gari kwenda nyumbani, ilikuwa napita hiyo uwanja wa Lasco. Hapo ndiyo crusade ilikuwa imefanyika. So kila mara ningepitia kwa hiyo crusade, lakini sikurudi kanisani. Hata wakati Kizingo crusade yake ikafanyika hapo hapo kwa hiyo uwanja pia, nilikuwa napita kila siku, lakini sikurudi kanisani. Lakini wakati crusade ya Family Life ilifanyika, hata siku moja sikuwahi kuhudhuria. Lakini wakati kanisa ilianzishwa, marafiki wa mke wangu walihama wakaja Family Life, na sasa ye pia akawafuata huko Family Life, akaingia kwa kwaya. Sasa kila mara ananiambia vile wamefundishwa mambo mapya, mi namwambia mi najua, maana si mimi nililelewa kwa hiyo kanisa. Mi namwambia mi najua. Sasa akaingia kwaya, akaanza kuniambia vile watu wanasumbuka kwa base, na mi nimekaa na base yangu nyumbani, nikamwambia niko busy. Lakini baada ya muda nikaamua wacha niende niangalie nini inaendelea huko kanisani, maana siku ya Sabato tulikuwa tunaenda kazini, lakini wao wanaenda kanisani. Sasa wanakula huko kanisani. Sasa nikitoka saa 6 sina mahali pa kwenda. So ndio nikaamua wacha niende niangalie wanafanya nini huko kanisani. Na hivyo ndio ikawa chanzo changu cha kurudi kanisani.
Mke wako alikuwa Msabato?
Hakuwa.
Alianzaje kwenda kanisa?
Si alisikia tu mi nilikuwa Msabato. Yeye alijua tu mi nilikuwa Msabato. Sasa yeye akiwa kule ananiambia nimeenda kwa ulevi wangu, ananiambia sasa wewe unasema wewe ni Msabato, sasa wewe umeenda kwa ulevi na Mungu anakataa.
Kwa hivyo hata pombe ulikunywa?
Tulienda kwa ulevi kabisa.
Pombe ya Mombasa.
Wajua ilianza polepole kwa sababu wakati tukienda mchezoni nikiwa college, watu walikuwa tukisafiri kutoka Mombasa kwenda Nairobi tunaenda na train, na kwa hiyo train kulikuwa na baa ndani. Sasa wakati watu wameanza safari, utakuta watu wote watatoka kwa wagon wameenda kwa baa kunywa. Sasa mi nabaki peke yangu, sababu kwanza nilikuwa sikunywi. Lakini ni ikichukua muda kidogo safari hizo nikaanza kwenda sasa pia nao, lakini mi nachukua Fanta. Sasa mi nitakikejeliwa ya kwamba sasa we mbona wakunywa hii ya wasichana? So nikawa sitaki kuwa kisichana hivyo. Sasa nikaanza kunywa Coca-Cola ambao mwanzoni nilikuwa siipendi pia. So nikaanza kunywa Coca-Cola ili iwe kama hao wengine. Na katika hiyo Coca-Cola wengine wakaanza kuniambia, kuna Tot hapa ni kuongezea hapo. Sasa tot ikiongezwa, chupa ya Coca-Cola ndio bado iko pale. So wajua katika hiyo nikaanza ulevi. Nikianza kazi tayari nilikuwa nimeingia katika hiyo ulevi.
Lakini ulimaliza college?
Nikamaliza college, nikapita, nikaajiriwa na kampuni ya Kalu Works kama foreman. Nikapanda mpaka nikakawa head of department, ambao nilikuwa na run department ambao iko na supervisors 8 na watu 400. Ilikuwa inaitwa steel department. So sisi ndio tulikuwa tunatengeneza kutoka kwa steel sheet iende kwa zile vikombe za mabati, zile masahani, ile taa ya koloboi, ile stove ya koloboi. Sisi ndio, mimi ndio nilikuwa ni mkubwa wa hiyo department wakati huo.
Sasa ulipoingia kanisani mara ya kwanza ilikuwaje? Yaani sasa umesema wacha niende nione vile ni nini kinaendelea. Ulisikia aje sasa?
Si nilikuwa nakaa huko nyuma kuangalia tu nini inaendelea. Sasa na compare na vile ilikuwa wakati nilikuwa huko mwanzo. Nikiona vitu ambao haziko sawa namwambia mke wangu, sasa hii ambao wanafanya sasa hii sio kama vile tulikuwa tunafanya. Lakini mwishowe nikaamua sasa niingie kanisani kabisa kabisa. So wakati niliamua kuingia kanisani kabisa kabisa, nikaenda kumwambia boss wangu ya kwamba kuanzia hiyo Saturday ijayo sitakuja kazi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nimerudi kanisani. Akaniambia si Wakristo wanaenda Jumapili? Nikamwambia hao hawajasoma Biblia wakaelewa. So ye pia kwa sababu alikuwa anaomba apate mtu ambao yuko senior ambao anaweza kuja kwa factory, maana factory ina run 24/7 na Sunday. Sasa watu ambao ni heads of department walikuwa hawaji mtamboni, ikawa yeye kama operations manager ndiye alikuwa anakuja. Sasa operations manager akaniuliza, sasa hiyo masaa 5 ya Jumamosi utalipaje? Kamwambia naweza fanya Jumapili. So ni kama maombi yake yalijibiwa na akasema sawa. Sasa maombi yangu pia yakajibiwa. So kwa miaka 7 tukawa pamoja naye tukiendelea. Maana sasa siku ya Jumamosi ataangalia department yangu, siku ya Jumapili mi naangalia kampuni mzima. Tukaendelea hivyo hivyo miaka 7. Lakini baada ya miaka 7 ndio ile tunasema kwa Biblia kukaja mtu mwingine ambaye hajui Yusufu. Mfalme mwingine ambaye hajui Yusufu. Sasa kukaja operations manager mwingine akaletwa ambao alikuwa hajui mpangilio hiyo yetu. Sasa mi nikapanga kazi siku ya Ijumaa, nikishapanga kazi nikatoka. Jumamosi wakati niko kanisani, ye akapiga simu ofisini kwangu asipate majibu. Sasa baada ya kutopata majibu akatuma mtu wa kwanza, mtu akamwambia ofisi imefungwa. Akatuma wa pili kunitafuta, huyo akamwambia, maana huyo alikuwa yule wa messenger yule, akamwambia huyu huwa haji siku ya Saturday. Akauliza kwa nini? Ati anaenda kanisani. Hapo ndio vita yangu na yake ilianza. Maana sasa alikuwa anasema mtu ambaye yuko senior kama mimi haiwezekani kuwa ya kwamba siku ya kazi siko kazini mimi. So tukaanza kukorofishana, lakini alikuwa hasemi wazi wazi, alikuwa hasemi wazi wazi. So ni kama ikifika siku ya Sabato atabadilisha programs ambao tulikuwa tumepanga ili ionekane kana kwamba tumevuruga kazi ili apate njia ya kunitimua. Lakini nikija Sunday nazitengeneza tena, kazi inaendelea. Alafu siku moja akaambia one of the heads of department ya kwamba hiyo Saturday ambayo inakuja kuna wageni wanakuja kutoka Nairobi, kutoka headquarters. Sasa itabidi mimi niingie kazini. So So mi nikamwambia huyo jamaa, kwa sababu nimeenda kanisani, nikamwambia huyo anataka tukorofishane na wewe. Sasa kitu ambao utafanya, nenda umwambie sitakuja. Sasa hakuniambia chochote. So mi nikapanga kazi hiyo Ijumaa hiyo, na Jumamosi nikakaa kanisani. Sasa ikifika Jumapili, yule personnel manager alikuja kwa kampuni, tukazungumza naye, hata hakusema chochote. Lakini ikifika Jumatatu nikiingia kazini, akaniambia nimuone kwake ofisini. Sasa nikienda kwake ofisini ndiye akanipa barua ya kwamba nimefutwa kazi. Sasa walikuwa wameandika ya kwamba wana down size staff.
Size.
So mi nikawa mmoja wao.
Okay.
Sasa mi nikamwambia kama ni hiyo, nipe barua yangu niende. Sasa barua iliandikwa ya kwamba kuanzia siku hiyo mimi sio mfanyikazi hapo. So nikaenda kwa financial controller nimuulize cheki yangu ya mwisho iko wapi, maana barua imeandika kuanzia siku hiyo mi sio mfanyikazi, ili nipate cheki yangu niende zangu. Sasa ye akaniambia hajui. So ye pia ni kama alikuwa hajaambiwa.
Hajaambiwa.
So akaniambia ningojee nirudi Friday atakuwa amepata habari. So nikirudi Friday wakanipa terminal benefits yangu nikatoka.
Kwanza uliingia kanisa mwaka gani?
Wajua Family Life ilianzishwa 94.
94.
94. Mi nimeingia sasa mwisho wa mwaka huo 94.
94. Na ukafanya kazi for another 7 years. Kwa hivyo in early 80s ndio ulitoka kazi wapi?
So in 83.
83 ndio uliacha kazi. Sasa ni nini kiliendelea kwa mawazo yako sasa? You have a family. Ulikuwa na watoto wangapi wakati huo?
Wakati huo watoto wote walikuwa tayari wamezaliwa.
Wamezaliwa.
Wote wanne walikuwa tayari wamezaliwa.
Na mke wako alikuwa anafanya kazi?
Hiyo ni biashara kidogo kidogo tu.
Sasa umetumwa nyumbani na wewe ndio breadwinner. Ilikuwaje sasa? Uliona aje sasa?
Sasa kitu ambayo ilikuja mawazoni mwangu wakati nikianza kazi hapo Kalu Works, kulikuwa na operations manager hapo ambao alikuwa hata ameniweka hapo. So alikuwa amepewa uhamisho akapelekwa branch nyingine Nairobi inaitwa Alue. So nikabidi niende nimtembelee nijue kama kuna kazi naweza fanya huko. So nikachukua na safari yangu nikaenda Nairobi. Sasa kufika Nairobi nikakutana naye, akafurahi sana nimeenda Nairobi. Akaniambia niende nifanye kazi huko Nairobi. So nikarudi Mombasa nijipange ili mwezi ukiisha niende. Sasa siku ile nilienda tu, alikuwa hataki kuniona. Sasa nikauliza yule, maana sasa alitumwa head of department mwingine huko Alue kuja kuniambia ya kwamba kulikuwa na siasa ilikuwa imeanza Mombasa, ya kwamba huyo wa Nairobi ana incite staff wa Mombasa, na akiwa incite na huyu wa Mombasa wafute kazi, anawaemploy huko Nairobi. Sasa yule wa Nairobi akasema hataki kujiingiza na hiyo siasa ya Mombasa. So ndio akaniambia sasa siwezi fanya kazi huko Nairobi. So nikarudi nikakaa Mombasa, nikafikiria sasa nitafanya nini. Nikajaribu kutafuta kazi lakini kazi haiji, na pesa ile ambayo nilipata pia ilikuwa sasa ina yoyoma haraka, maana ndio inalipa fee na inafanya vitu vingine pia ndani ya nyumba. Sasa ikabidi niweze kuona ile pesa ilibaki, nikajenga nyumba yangu, pesa ikaisha na nyumba pia haikuisha, lakini ilikuwa naweza ingia ndani. So nikaingia ndani ya nyumba.
Maji ilikuwa inakuja, nikaanza kuuza maji. Sasa nilikuwa nauza maji hapo nyumbani, ndio tulikuwa tunakula.
Injinia mzima sasa amerudi kuuza maji.
Kuuza maji.
Na marafiki sasa walikuwa naje? Sababu sasa wewe umeacha kazi.
Wengine waliona kana kwamba akili yangu sio mzuri, nitaachaje kazi kubwa kwa sababu ya kanisa. Lakini watu wengine walijipa moyo kwa sababu wao walikuwa wanasema kama huyu anaweza acha kazi kwa sababu ya kanisa, basi wameweka macho, wanataka kuona Mungu wangu atafanya nini. Sasa wakawa wanaangalia nini itafanyika baadaye. Na miaka 2 nikakaa nyumbani nikiuza maji. Miaka 2. Baada ya hiyo miaka 2 nikapata kazi nyingine ambayo sasa mshahara yake ilikuwa 30% ile nilikuwa napata hapo awali. Na nikaamua kwa sababu nimekaa nyumbani, wacha niende tu nifanye. Lakini kitu ambayo ni ya kufurahisha, hiyo kazi nilipata sasa nilikuwa nafanya kazi siku 5 peke yake kwa wiki. So nikianza Monday, ikifika Friday nimefunga kazi. So niko na Sabato na niko na Jumapili juu.
Lakini wakati ule ulikuwa unauza maji, hizo fedha zilikuwa zinatosheleza mahitaji?
Kwa chakula ilikuwa inatosheleza. Lakini wakati huo pia mama mwenyewe biashara yake ikaanza kidogo, kaongezeka. So maji ilikuwa ya chakula, lakini yake maana anauza nguo, ilikuwa inaenda kulipa school fee ya watoto. So kwa hiyo miaka 2 Mungu ni tu Mungu alitujalia. Maana baada ya hiyo miaka 2 nikipata tu kazi hivi, hiyo maji ilikatika. Na mpaka wa leo hiyo line haijaleta maji.
Eh?
Mpaka wa leo hiyo line haijaleta maji.
Sasa hiyo imekuwa kama mana.
Ni Mungu tu alikuwa, ndio nasema, wajua ukimtumikia Mungu, Mungu mwenyewe anakutetea. Mungu mwenyewe anakutetea. Maana hata hiyo kazi ambayo nilipata, ilikuwa rafiki yangu mwingine alikuwa anafanya kazi huko na akapata kazi mahali pengine. Sasa yule boss wa hiyo kazi pale refinery akamuuliza ampe mtu mwingine, akampa mtu mwingine. Sasa huyo mtu mwingine tukielekea shutdown sasa ya refinery, huyo pia akapata kazi kwingine. Sasa yule akamwambia huyu wa kwanza, nitafutie huyo pia amekimbia. So akaniambia niende huko, lakini mshahara sio mzuri. Ndio sababu nakwambia ilikuwa third of ile nilikuwa napata kitambo. So nikaenda tu kwa sababu kulikuwa hakuna kitu nafanya. Na ndio sababu nakwambia nikienda maji pia kaishi. So ile ambayo nilikuwa napata pale kidogo ndio tulikuwa tunabambanya bambanya ili watoto wasome. Na nashukuru wote walisoma wakafika college na wamemaliza.
Kwa hivyo huo wakati hata bila kazi hukumbuki mkilemewa kabisa, mkakosa kabisa?
Wajua kukosa kitu ambao nimegundua inafanya watu wanaumia zaidi ni nyumba. Maana ukikosa alafu hauna pesa ya kulipa rent, na mtu wa rent amekaa hapo nje anataka pesa yake, huwa inamaliza watu haraka zaidi. Lakini kwa sababu tulikuwa na shelter ambao tuko nayo, so hata kama ukikaa huko ndani haujakula hakuna mtu atajua. Lakini hizo shida zilikuwa. In fact hata ikafika wakati nikafanya harambee ya school fee ya watoto. Wengine wakasema sasa huyu jamaa ambao tunamfanyia harambee na hata anatushinda. Yeye ako na nyumba yake, ako na gari yake, alafu anatualika harambee ya school fee ya watoto.
Harambee. Si auze hiyo gari.
Na hiyo gari ilisaidia sana actually wakati tukiwa Family Life. Hiyo ndio ilikuwa hata watu walikuwa wanaiita hapa Family Life Missionary Van. Maana crusade ilikuwa ikifanyika ndio ilikuwa inabebanga public address kutoa pande moja kupeleka pande nyingine. Wakati huo mi ndio nilikuwa mtu wa mtambo. So crusade zote hiyo gari ndio ilikuwa inazungusha mtambo.
So wengine walizungumza, lakini nashukuru Mungu alikuwa pamoja nami.
Amen.
Na hata wakati huo washiriki wengine wapya wakaletwa ambao walikuwa wameelewa shida ambao napitia, na mpaka wa leo ni marafiki zangu sana.
Wow. Tutachukua break kidogo hapo tunywe maji, sababu mtazamaji wetu nashangaa mtu anaacha kazi sababu ya Sabato. Aliacha. Walala njaa? Hapana. Anasema hawakulala njaa. Hata wakati wakajenga kwake, ingawa haikuwa imeisha vizuri, akaingia. Alafu akauza maji, yani water vendor. Alafu siku ile alipata kazi, huu mfereji pia ukapotea. Kama ungependa kumtumainia Mungu kiasi hicho, atatenda. Lakini ukiwa mwoga unasema hapana, lazima nione kwanza, nione kwanza, basi inakuwa changamoto. Lakini pia nimejifunza kitu kingine. Unajua kuna wakati mwingine tumeona wenzetu wameingia kwa pombe, kwa ulevi. Tunasema huyu sasa kimeisha. Kumbe kwa Mungu hakuna write off. Kwa wakati wake, kwa wakati wake anafikia yule mtu. Pia nikajifunza hivi, family matters. Mke ambaye anamtumainia Mungu na kumwamini anakuwa shahidi mzuri kwa bwanake. Sasa hayo ni mambo ya kutafakari tu, sababu tunarudi tena Elder tuambie sasa maisha yamekuwaje, ameendelea kufanya nini sasa? Na ndio huyu unaona hapa sasa. Tulipokuwa tunaongea kabla hatujaanza kipindi, aliniambia kwamba kazi yake sasa ni kuhakikisha kwamba zile sehemu nyingi za hapa Coast ambazo hazijafikiwa na Injili, ana hamu sana ya kuhakikisha kwamba watu wamemfahamu Mungu. Haya, kunywa maji, nirudie hapo tu dakika chache nitakuwa. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Storyline. Nafurahi sana kujua kwamba uko hapo kando na runinga yako ukitazama kipindi hiki. Jina langu ni Catherine Nyamina Ontita na mgeni wangu ni Elder Wilson Opere wa Family Life Church hapa Mombasa. Katika hapa Mombasa wako karibu sana na uwanja wa Tononoka. Kwa hivyo siku nyingine ukitembea hapa pwani, kujeni waabudu katika ile kanisa. Mimi nalifahamu, naliita home church yangu ya Mombasa. Elder, sasa unaniambia kwamba wakati kazi iliisha, ukauza maji, alafu ukapata kazi, ukafanya kwa miaka 2. Alafu hiyo kazi pia ikaisha.
Actually tukizungumzia ni ya kwamba ni miaka 2 nilikaa bila kazi, ndio nikapata kazi nyingine.
Ni miwili. Ehe.
Sasa nikawa katika hiyo kazi miaka 4. Baada ya hapo nikaalikwa niweze kusaidia kuanzisha kampuni nyingine inaitwa Jeffcon hapa Mombasa. Ndio ile ilipeana manpower staff kwa Toyo wakijenga Terminal 2, Container Terminal 2 Airport. Sasa mimi ndio nilikuwa kati ya wale waanzilishi wa hiyo kampuni inaitwa Jeffcon. So nikahama refinery nikaenda kufanya na Jeffcon. Kule pia kazi tulikuwa tunafanya toka Jumatatu hadi Ijumaa. Na baada ya hapo CV yangu ikanilazimisha nikaandika ya kwamba siku ya Sabato sifanyi kazi. So ikawa hata interview nikienda nitaulizwa kwa nini sitafanya kazi Sabato. Ni napata nafasi ya kuhubiria wale ambao wana interview. Kwa sababu kama niliacha ile kazi na nikaanza tena chini kupanda, Mungu huyo anaweza akanitetea. Ndio sababu hata nikaiweka kwa CV. Sasa basi ikawa baada ya muda hiyo kazi pia ikakoma, ndio nikaingia kwa hiyo ambao tunaita clerk of works au project management. So nikawa naingia katika ujenzi na coordinate contractors katika projects ambazo zinafanyika. So tukaingia project ya kwanza ambao Mombasa wanaita Oceanic Towers, inaenda ghorofa 12, kila floor ni 1000 square meters. Sasa hiyo project ambao niliingia, yule Muhindi aliniuliza, Ya kwamba kama emergency itatokezea Saturday nitafanyaje? Mimi nikamwambia emergency itokezea hiyo Saturday Mungu atasolve. Na akaniuliza, na ukiitwa? Mimi nikamwambia hutanipata. Maana huwa siku ya Sabato simu yangu inazima. Na itazima mpaka Sabato iishe. Ndio nitawakisha tena. Sasa hata ukinipigia simu hautanipata. Sasa basi ikawa tukaendelea naye, yeye ndio sasa alikuwa anaambia wale contractors wengine ya kwamba kama kuna kitu ambao wanahitaji siku ya Saturday wahakikishe wameconfirm na mimi Ijumaa. Sasa yeye ndiye alikuwa anahubiri huyu jamaa atakuwa ameenda kanisani. Sasa mpaka wa confirm na mimi kila kitu kabla sijatoka Friday jioni. Na tukaendelea hivyo, tukamaliza Oceanic Towers miaka 4. Tukamaliza, nikaingia Airport Center, hiyo ndio mall ile iko Changamwe. Mimi ndio nikawa clerk of works hapo Airport Center. Hiyo tulienda 1.5 years na nikabaki hapo 1 year wakati tenants wanaingia. Nikitoka hapo nikafundisha kidogo, maana kazi nyingine haikupatikana kwa haraka kuanzia 2019. Nikafundisha KACNP. Nilikuwa part-time lecturer hapo nikifundisha katika department ya mechanical engineering. So mimi nilikuwa nachukua workshop technology, mechanical engineering, na hiyo nikakaa hapo mpaka mwaka huu wa 2021. Sasa hii tuko na project inaendelea huko City Mall, Third Avenue. Ghorofa iko huko nyuma, inaitwa Third Avenue Beach Apartments. Sasa hiyo itatupeleka mpaka April 2023. Baada ya hapo sasa kama project nyingine itatokezea naweza shikilia, lakini kama hakuna project itatokezea nitarudi kufundisha part time. Sasa hii yote nafanya kazi mpaka Friday.
Friday. Na yule muhindi yule yule tu.
Ni watu tofauti.
Ni watu tofauti.
Maana sasa hii hata nikienda for interview wataniuliza hiyo, nitawaambia the same thing. Sasa wakilazimisha ya kwamba hiyo haiwezekani, nitawaambia tu kama ni hivyo basi tuachane na hiyo interview. Maana sasa hii nimeiweka kwa moyo wangu.
Yaani Elder, unajua watu wengi wanakuwa very desperate na kazi ama pengine na fedha na situation nyumbani pale inahitaji pesa kabisa, mpaka mtu anasema wacha tu nifanye tu, tukiendelea kuzoeana nitawaeleza. Ni nini wewe kimekufanya ukaamua kwamba Mungu atakuwa mbele kabla ya mambo yote, hata kama una desperate situation nyumbani, unaanzia Mungu kwanza?
Labda watu hawajajua desperation. Mungu akwambie digestive system yako iko na shida, hata upate pesa kiasi gani hautaiweza. So digestive system Mungu anatupa bure, tunatupa chakula mdomoni inatoka chini. Hatujui nini inaendelea hapo katikati, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Pumzi ya uhai, pumzi ambayo tunapumua siku baada ya siku, tunapumua tu, hatujui inatoka wapi, Mungu mwenyewe ndiye anapeana. Na tunaambiwa ya kwamba ukifunga mdomo na pua huwezi enda hata nusu saa, utakufa. So kama Mungu anayekupa uhai ndiye amesema siku hiyo uwe pamoja naye, mimi nitakuwa nani nianze kusema nitaenda kuangalia mambo ya dunia? Na tayari amenipa siku 6 ya kufanya kazi. So wacha nifanye kazi siku 6, ya 7 iwe ni ya Mungu. So hata kama nitasema ati niende kazi, imani yangu haitakuwa kwa hiyo kazi ambayo naenda kufanya. Na kama nikienda, hata ajali inaweza tokezea. Na ndio hiyo nasema sio bora Kama ushajua ukweli, uendelee kutenda dhambi ya maksudi tu. Maana sasa unasema Mungu anajua. Mungu mwenyewe alishasema siku hiyo usifanye kazi yoyote. Sasa wewe unaenda kufanya alafu unasema Mungu anajua, atajua nini Mungu? Na Mungu mwenyewe tunasema habadiliki. Yeye ndiyo yule yule jana na leo na hata milele.
Na kesho.
Sasa lazima tutii yale ambayo amesema, maana ametuahidi ya kwamba ukifanya yale ambao amekuagiza basi utabarikiwa. So mibaraka ya Mungu iko na wale ambao wanatenda sawasawa na vile anavyosema. Na hiyo ndiyo imekuwa imani yangu sasa.
Na umewahi kuona hiyo mibaraka, unaona kama umebarikiwa?
Kwanza kwa afya nimebarikiwa, maana hata siwezi kumbuka niligonjeka lini. Kwa afya niko na afya yangu. Kazi hii yote nimefanya, hata hakuna siku moja nimesema niko mgonjwa. Mungu ako nami. Watoto wangu wamefanya mtihani wote, wamepita, wanaendelea na maisha yao. Mungu mwenyewe saa zingine kidogo kidogo utapata majaribu hapa na pale kwa hao watoto, lakini Mungu bado anasema katika majaribu ndio imani yetu inajengeka. So huwezi pata ya kwamba kila kitu inaenda sawa.
Sawa.
So utapata moja mbili inaenda kombo kidogo, lakini Mungu mwenyewe anasema hata kama katika hiyo uvuli wa mauti bado atakuwa pamoja nasi. So huwezi ukasema ya kwamba ukiwa na Mungu sasa kila kitu itakuwa sawa. Kuna zingine ambazo zitakuja kujenga imani yako ili uendelee kuwa na Mwenyezi Mungu.
Na unafanya, naamini unafanya kazi na watu ambao wengi hata sio Wakristo kabisa. Unaishije imani yako ili wengine pia wajue kwamba wewe ni tofauti?
Wajua kuna vile unajibeba, vile una deal na wafanyikazi, vile una deal na majirani. Wajua kuna wengine usipowatendea mema wataanza kusema wakikuona umebeba Biblia yako ati yule anajifanya ni Mkristo. Hakuna kitu kibaya kama ushuhuda huo upatikane kwako ya kwamba unajifanya kuwa Mkristo. Inatakikana mahali unapita usikie watu wanakuita pasta. Na imekuwa hata kwangu nyumbani utagundua ya kwamba kuna wale ambao wako na mahitaji. Kuna wengi wametumwa. Kama mtu anaomba huko nje amekosa chakula, anatumwa nenda kwa nyumba ile. Maana wamegundua ya kwamba hapo ukienda hautatoka bila kitu. So Mungu mwenyewe ndiye anayetuma watu wake, maana anajua mahali ambao watapata usaidizi.
Hivyo unaishi Kikristo kwa kazi zako zote.
Kwa kazi zangu zote Kikristo. Wajua kuna wengine ambao ni Wakristo lakini katika kazi wanaweka hata hongo na vitu kama hizo. Alafu wanaanza kuiba mali ya tajiri. Sasa hiyo
Kama sasa wewe clerk of works
wajua kama una deal na contractors, ili contractor apunguze ile ambao angetumia, aweke kidogo apate faida zaidi, anaweza sema akuhonge ili uangalie pande ile nyingine. Lakini kazi zote ambao nimefanya, watu ambao wamepita hapo wanasema zimefanywa vizuri, kwa sababu zile ambao zilikuwa zimeandikishwa ya kwamba iingie katika hiyo project, lazima iingie kwa hiyo project. Maana hiyo ndiyo Ukristo.
Na hapa kanisani unafanya kazi gani?
Katika kanisa ya Family Life mwaka huu wa 2021 nimekuwa PCM leader, Public Campus Ministries. So nimekuwa na deal na tuko na colleges mbili, KMTC na KCNP, Kenya Coast National Polytechnic, ambao tuko na Sabbath schools ambao zina run ndani. Alafu kuna hii ambao tuna deal na Wahindi na Waarabu ambao wameingia katika kanisa, Ambao tayari tumebatiza 15 wanaume na mwanamke mmoja.
Waarabu na Wahindi. Wewe ulianzisha hiyo?
Kuna wakati kitambo kidogo ambao tulikuwa tuna ile ambao tunaita power hour pale Kizingo.
Naikumbuka.
Then kuna wakati kulikuwa na Mama Jerusha alikuwa anahubiri katika hiyo power hour, na muhindi moja akaingia huko kusikiza, anaitwa Abdul. Sasa tukawa marafiki, maana hapo power nilikuwa niko common hapo power, tukawa marafiki naye, na ndio hapo hiyo ministry ya Wahindi ilianza. Sasa yeye ndio center ya hiyo program ya Wahindi, maana sahihi hata Family Life tumemwekea mkono kama elder.
Oh, aliingia kanisa.
Abdul amebatizwa na mke wake. Sasa ameleta wengine, tayari tuko na ministry hiyo katika areas mbili, maana wajua wale ambao wametoka katika Wahindi na Waarabu, ibada yao kwanza katika ile ambayo tunaita culture yao, wanawake na wanaume hawachangamani. So tuko na sites mbili, moja ya wanawake na moja ya wanaume. So tunaendelea hiyo katika hii kisiwa cha Mombasa. Kuna site huko nje ya Mombasa ukielekea Samburu huko, kuna site nyingine ina run huko
Ya hao washiriki.
Hawa washiriki Wahindi na Waarabu.
Kwa nini unaonekana una na interest sana kwa mambo ya mission? Sababu utapata kwamba kuna watu kanisani, yeye ametosheka tu, anakuja anaabudu siku ya Sabato, anarudi kwake hivyo hivyo, ahudhurie makambi, pengine ahudhurie wiki ya maombi, lakini hana ile hamu ya kutaka kufikia wengine hapo nje, sababu pia inahitaji fedha, inahitaji muda wako. Ni nini wewe kimekusukuma kufanya hivyo?
Wakati tulikuwa bado Family Life ni changa, na mi pia nimeingia kanisani nikiwa mpya sasa baada ya kutoka huko nje, nikapata kuna program ambayo ilikuwa inaanzishwa hii ambayo tunaita AMR. Pastor Oscar Osindo akaletwa kutoka Isili na aliletwa Kizingo District kama district pastor. Sasa akija Kizingo District, Kizingo ilikuwa English, Family Life ilikuwa Kiswahili. Mara nyingi alikuwa Family Life kwa sababu AMR ikianzishwa alikuwa sana sana Waislamu hawapendi sana Kiingereza, so ilikuwa lazima iwe Kiswahili. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa public address, nikawa sana sana tunaenda naye katika hiyo mambo ya kufikia Waislamu. Sasa nikaona Waislamu wakija wanakuwa na tatizo chungu nzima, maana wanasema vile wamefukuzwa kwa nyumba, wamefukuzwa kwa kazi. Na kwetu kanisani wakija, unakuta watu wako na changamoto sana ya kuwapokea. Wajua Wakristo wakiwa Waislamu utakuta ashapewa nguo, ashapewa kofia, ashapewa kazi, hata wanamwambia watampa mpaka mwanamke pia. Lakini Wakristo wale wakitoka kule kuja huku kwao wanapata changamoto sana. Sasa wakati huo tukianza hizo programs, ndio tukaona sasa kuna hii need ya hata wale wa street, maana tukienda katika hiyo AMR unakuta wale wa street pia wako pale, wako na shida zao. Ndio tukapatana na anayeitwa Evangelist Willy Shem, akaanzisha hiyo ya maboksini. Sasa tukaendelea hiyo ya maboksini, sasa hii imekuja Mindizini na tuko na Brukenge, hizo za street families. Lakini ukiangalia hii ya Wahindi, wajua kutoka kwa Abdul, Abdul mwenyewe alikuwa Muislamu. Sasa wakati amesema ameingia katika Ukristo, alikuwa na changamoto mingi. Maana kitu cha kwanza, mke wake alipokonywa, hata ikawa Elder Yakubu Okunu Anyali ndiye alienda kwao kutafuta mwanamke kuregesha kwake.
Mhm.
Alipokonywa mke wake na akapokonywa ile kazi ambayo alikuwa anafanya, maana alikuwa anafundisha katika madrasa, kapokonywa hiyo kazi pia.
Mhm.
Sasa kurudi huku ikawa na tatizo na changamoto, ikawa mimi ndio sasa ananijua. Sasa kama akiwa na changamoto ananiletea, sasa itabidi niangalie pesa nimsaidie. Sasa ikawa saa zingine sina hiyo pesa, sasa itabidi niitishe washiriki ambao wako hapo karibu, nipe hii, nipe hii, nipe hii, nipe hii, nipeane ili aweze kwenda, kwa sababu mimi ndio najua changamoto ambao wanapitia.
Yes.
Wale wengine hata ukiwaambia changamoto ya hao hawaelewi, hawaelewi.
Hawaelewi. Mm.
Sasa ukishakuwa na hao, sasa unaanza kujua vile watu wanapata hiyo shida. Na nakumbuka wakati wa ile miaka 2 ambao nilikuwa sina kazi na ile changamoto nilipitia, najua hakika hawa watu wanataka wasaidiwe pia.
Mm. Mm. Sasa huwa mnatoa fedha wapi za kuwasaidia wakati wengine wamepata hiyo shida?
Kama wakati huu wa corona tuliweza kuchangia kupitia WhatsApp group ya kanisa. Niliweka kwa WhatsApp group ya kanisa, watu wakachangia chakula kwa pesa, alafu tukawanunulia, tukawapelekea.
Mm.
Lakini mara nyingi ni sisi ndio tutachangia. Kuna wakati hata Field na Union waliingilia kwa ajili ya hiyo mahali ambao wanaabudia kulipia rent. Lakini ukisema ulete kanisani bado iko na changamoto mingi, bado iko na changamoto.
Mhm. Mhm. Sasa Elder, unapoangalia maisha yako tangu ile miaka sasa ile ulikuwa umeenda nje ya kanisa na sasa vile ulirudi kanisani, unaweza kusema umeona tofauti kimaisha, kifedha, kiuchumi? Maisha yamekuwaje? Kuna tofauti ya kukaa huko nje na kuwa ndani ama imekuwaje?
Kukaa ndani changamoto iko kidogo kuliko kukaa nje.
Mm.
Changamoto iko kidogo kuliko kukaa nje. Maana ukikaa nje, wajua ulevi lazima ugharamike. Katika hiyo ulevi lazima ugharamike. Na ni wajua ni gharama ambao sio chakula, gharama ambao sio nguo, gharama ambao ukiweka tumboni bado utatafuta kula.
Mm.
So ni gharama ambao ni kama ni kupoteza.
Mm.
Lakini wakati sasa tuko kanisani, sasa ile ambao unagharamika, ile ambao ni juu ya ile chakula yako, ndio hiyo sasa ya kusaidia wale ambao hawana.
Mm.
So hiyo pesa sasa haiendi kwa kupoteza, inaenda mahali ambao inasaidia wale ambao wanahitaji.
Mm. Na sasa unapoona walevi ama mtu mlevi, ni nini kinakukujia mawazoni mwako?
Wajua hata kazini kuna walevi, na nikiwa kazini nawaambia ulevi unaweza acha. Tena nawaambia hata mimi mwenyewe nilikuwa mlevi. Lakini ukiacha ulevi, pata kitu ambao unaweza fanya badala.
Mm.
Maana ukiacha ulevi na ukae lezi, utarudi haraka. So ukiacha hiyo tabia ya ulevi, lazima upate kitu ambao utapata katika kufanya wakati huo ambao ulikuwa unaenda kulewa. Hapo ndio utaiweza. Alafu ujue ya kwamba wale marafiki ambao watakuregesha huko, hakikisha umekata links nao.
Mm.
Maana ukiendelea kuwa nao, bado watakusukuma mpaka utarudi huko. So kitu cha kwanza, wale ambao wanakusii urudi kwao, kata links nao.
Mm.
Na pata kitu ambao utafanya katika hiyo wakati ambao ulikuwa unatumia kwenda kulewa.
Mhm.
Na utapata unafaidika zaidi ya vile ulikuwa wakati ulikuwa ukilewa.
Lakini mtu anaweza kusema kwamba lakini hivyo, yani ukikata ule urafiki, ule uhusiano, inawezekana sasa wewe hutaki kuwafikia na Injili. How do you balance?
Wajua kuna wale wa kufikiwa na Injili, lakini kuna wale ambao watakuvuruta wakuregeshe huku.
Mm.
Maana wanakujua na wewe unawajua zaidi. Sasa hao ni wale ambao ni kama wanakujaribu. So wale ambao wanakujaribu hao achana nao. Lakini kuna wale ambao wako kule hawajui, hawajielewi, hao unawafikia ili waweze kuacha na warudi katika imani.
Amen. Kuna fungu lolote ambalo limekuwa la msaada katika maisha yako kama Mkristo?
Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi 23, sitapungukiwa na kitu chochote. Na ukienda katika Zaburi 41 aya ya kwanza inasema, heri yule amwangaliaye maskini, Bwana atamtegemeza wakati wa shida. Ukienda katika Mithali 21:13 inasema, anayeziba sikio asisikie kilio cha walio wahitaji, yeye mwenyewe atalia na hakuna mtu atasikia. So kitu ambao inanisukuma ni ya kwamba nikiziba sikio maskini akiitisha, kuna wakati nitalia mimi na hakuna mtu atasikia. Hata Mungu mwenyewe hatasikia maombi yangu. Ndio sababu naona ya kwamba hata kama niko na kidogo, lakini maskini akiita niweze kumshughulikia.
Sasa mamako aliposikia, sasa swali langu la mwisho, mamako aliposikia sasa kwamba umeacha pombe na umerudi kanisani, ilikuwaje kwake? Kwa sababu naamini alijua kwamba kuna wakati umeacha kanisa.
Wajua yeye hata hakujua. Maana wajua yeye alikuwa yuko nyumbani, mimi nilikuwa huku Mombasa. So yule alikuwa anajua ni mke wangu. Maana wakati huo wajua ilikuwa sio ya kwamba anashughulika na watu wengi hivyo. Sasa nyumbani watu hawakujua, na wale ambao nilikuwa na deal nao ndio walikuwa wanajua. Na wakati ambao ilienda pia haikuenda muda mrefu sana mpaka ikakoma. Maana Mungu alinitoa huko mapema.
Amen.
Alinitoa huko mapema.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Kwa hivyo tusione watu kana kwamba wakiwa pale nje ni hapo ndio mwisho. Mungu ana kusudi kwa kila mmoja wetu.
In fact, kuna huyu ambaye anaitwa Evangelist Machio. Sisi tulikuwa tunamuita hapa Makoti. Wajua alinitia moyo sana. Mahali alitoka na mahali amefika. Alinitia moyo sana. Ambapo nikiangalia vile yuko nasema hakuna mtu hata kama amelewa kiasi gani hawezi badilika na akawa mtu wa faida kwa umma. Ambapo ukisikia stori yake utajua ya kwamba Mungu anaweza kila kitu.
Amen. Asante mtazamaji wetu kwa kujiunga pamoja nasi siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana kwa ushuhuda wa elder wetu, Elder Wilson Opere Kiche, ambaye kweli alipitia changamoto. Kwanza kutoka kanisani na kuachana na mambo ya kanisa kwa muda mrefu, lakini kurudi kanisani na kupoteza kazi. Najua kuna wakati unajiuliza sasa huyu Mungu ako wapi? Nimerudi, angenitetea na sasa ameniachilia. Lakini anasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Amesema kitabu ambacho kinampendeza katika Biblia ni kitabu cha Zaburi 23. Bwana ni mchungaji wangu. Sasa sijui kama unapitia changamoto fulani na pia una mambo mengi yanakusumbua. Najua kuna wengi wengi ambao wameacha kazi kwa sababu ya Sabato. Wengine wameachishwa hata. Na kuna wakati unaangalia unasema, is it worth it? Na ukweli marafiki, watu wa familia wanakuona kama mtu mjinga sana ambaye umeacha kazi hivyo. Wanasema kazi nini hapa na alafu wewe unaacha na ulikuwa na kazi nzuri. Lakini neno la Mungu linasema kwanza tutafute ufalme wake.
Na hivi vitu vingine vyote atatuongezea. Hebu Mungu akubariki unapofikiria haya mambo. Naamini kwamba kama unapitia changamoto, kila wakati kipindi hiki kinakukumbusha kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Na huyo Mungu yu hai na hatakufa. Kwa hivyo shida zako atazitatua. Unajua ukiweka imani yako kwa mtu, huenda ikawa atakufa, yeye mwenyewe atakudisappoint, lakini Mungu yu hai. Haya basi, Mungu akubariki, tuonane wiki ijayo.